Akanipigia simu akaniambia njoo sehemu fulani.
Mm.
Ah, na kweli nikaenda nikakuta kweli mume wangu na rafiki yangu Vase wako pamoja na wapo kwenye hiyo nyumba ambao wamempangia.
Wapo pamoja. Ndio. Mm.
Kweli mimi nilivyojithibitishia nikarudi, nilivyorudi nyumbani nikamuuliza mume wangu.
Mm.
Yaani nikamuuliza mimi kama mwanamke nikamuuliza, hii imekaaje? Kiukweli mume wangu alipaniki.
Mm.
Alikuja juu sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents kutokea maabara ya mahusiano. Na leo maabara ya mahusiano inatokea hapa mkoani. Nipo mkoani Lindi, wilayani Ruangwa. Huku ni nyumbani kwetu kabisa. Na hapa nipo na mwanadada anaitwa Zubeda. Namfahamu, ni mwanadada ambaye nimesoma naye shule ya msingi. Tulikuwa na watu ambao tunawasiliana hapo kidogo nyuma, na akaniambia kuna matatizo anayapitia. Nikamwambia likizo mwezi wa 12 nitafika kwa mzee Nchimbi, hivyo nitakutafuta tuzungumze na nione kama naweza kukusaidia. Zubeda, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Watoto wanaendeleaje?
Ah, hawajambo.
Ehe, tatizo nini? Ndo nimeshafika hapo ili tujaribu kupambana nalo.
Matatizo ni mengi.
Naomba unielezee vizuri ili sasa mi nijue pa kuanzia, kwamba nitaanzia wapi, nitamaliza wapi. Kitu cha kukutoa wasiwasi tu kwamba nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia na nitafanya kila kitu kuhakikisha jambo linakuwa limekaa sawa.
Sawa. Bwana, mimi historia fupi ya maisha yangu. Nilikuwa na mume na tumezaa watoto wawili. Nashukuru Mungu maisha yetu yalikuwa mazuri. Pia ukiacha nilikuwa na mume, pia nilikuwa na rafiki yangu kipenzi anaitwa Vase. Yeye alikuwa anaishi Nachingwea. Kwa hiyo kule Nachingwea ameishi, si unajua mambo yetu ya mikopo watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo akakopa kopa, kwa hiyo ikamshinda kulipa. Baada ya kumshinda kulipa, akanipigia simu mimi kama rafiki yake. Akaniambia mimi nina hili hili mpaka hapa. Nikamwambia shoga yangu, kwa hilo, kwa vile mimi ni shoga yako nitakusaidia, ila ngoja niongee na mume wangu.
Ndio.
Kweli mimi nikaongea na mume wangu, na mume wangu kwa vile yeye anamfahamu ni rafiki yangu, haikuwa na shida. Kwa hiyo yeye nikampigia simu nikamwambia basi shoga yangu unaweza ukaja, mume wangu nishaongea naye na tumekubaliana. Sawa sawa. Kweli haikuchukua muda sana akaja. Amekuja pale tumeishiishi. Nikipita nje watu wananiambia.
Yaani yeye maanake shida yake kubwa ilikuwa ni alikuwa hana pa kuishi.
Ndio.
Baada ya kuchukuliwa vitu kwenye mikopo. Kwa hiyo maanake wewe ukamchukua ili kumuhifadhi.
Ndio, kama rafiki yake.
Na uliishi naye kwa muda gani labda?
Niliishi naye kama miezi miwili mitatu hivi.
Nyumbani kwako?
Nikiwa mimi, mume wangu na yeye na mtoto wangu wa makamo na mtoto wangu mmoja, yani yupo mdogo mdogo tu.
Huyu mdogo. Ndio.
Kwa hiyo tumeishiishi, mimi majirani kwa wananiambia mbona wewe rafiki yako na mume wao watu waelewi? Mimi nikawaambia amuelewi vipi, maana wale ni mtu na nani na shemeji yake. Akaniambia haya. Kweli mimi mwenyewe nimekaa kaa, ilivyopita miezi miwili mitatu hivi, mimi mwenyewe nikawa nimeanza kufanyaje kujithibitishia, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye pale. Mume wangu akaamua kumpangia chumba.
Kwa maana yake kwako akahama.
Ehe, kwangu pale akahama. Ilivyofika siku akaniambia tu, shogangu, mimi nimepata chumba, asante kwa kunihifadhi, nimepata kwangu. Akaniambia, nikamwambia sawa. Kweli akahama, nikajithibitishia kuwa amepangiwa chumba na mume wangu.
Ulijithibitishiaje? Kipi ambacho kilikuthibitishia?
Yani kuna rafiki yangu mwingine yani wa hapa Mkowe.
Ndio.
Ehe, yeye kuna siku alinifuata akaniambia, nikaona na yeye kwa vile yule ni rafiki yangu na yeye rafiki yangu labda anafitinisha fulani ili
Alikwambia kwamba Vase ana mahusiano na mume wako na amempangia.
Ndiyo.
Ndio.
Ila akaniambia kama unataka uthibitisho nitakuthibitishia. Nikaambia sawa. Kweli ilivyofika fika akanithibitishia na akaniambia twende, na akanipigia simu akaniambia njoo sehemu fulani. Na kweli nikaenda nikakuta kweli mume wangu na rafiki yangu Vase wako pamoja na wapo kwenye hiyo nyumba ambao wamempangia.
wapo pamoja, Ndio.
Kweli mimi nilivyojithibitishia nikarudi, nilivyorudi nyumbani nikamuuliza mume wangu. Yaani nikamuuliza mimi kama mwanamke, nikamuuliza hii imekaaje? Kiukweli mume wangu alipaniki. Alikuja juu sana. Ile siku ikapita hivyo yani.
Ndio.
Kweli tumekaa kaa nikaona hii nikizidi kukama nasikia tu kwa mara sijui nini amezaa naye mtoto, ilivyopita miezi mingine.
Yaani walikuwa kwenye mahusiano kiasi kwamba wakazaa na mtoto.
Ndio. Mimi baada ya hapo nikaanza tena kuja juu kwa mume wangu. Nikamwambia hii sio sawa unachonifanyia. Kwa sababu kumbuka yule mimi ni rafiki yangu na wewe unajua kabisa yule ni rafiki yangu. Hii inawezekanaje? Mume wangu akachukua hasira, ikawa ni kila siku kunipiga, kunifukuza, kuninyanyasa.
Kukufukuza ni utoke kwake.
Ndio. Kweli mimi nimevumilia kama mtoto wa kike nikachoka.
Yakakushinda.
Yakanishinda. Kwa hiyo nilichoamua mimi nikaamua tu nirudi nyumbani kwetu.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwenu kabisa kwa mama yako na baba yako. Vipi uhusiano wako wewe kwanza na rafiki yako ulikaaje baada ya kugundua vitu hivyo mpaka amezaa na mume wako na vitu kama hivyo? Uhusiano wenu ulikuwaje baada ya hapo?
Mimi kusema ukweli kugombana siwezi. Kwa hiyo nikawa simfuatilii tena, yani nikaamua tu. Yaani alikuwa ananipigia tu simu kiunafiki, si unajua?
Ukawa busy na mambo yako.
Kwa hiyo nikaamua tu yani simpokelee simu zake, nikamblock. Nikaamua tu nifanye maisha yangu mengine. Kwa mpaka sasa hivi sijui yupo pale pale au labda amehama au vipi, mimi sijui.
Na swali langu lingine, mume wako alikuwa anakufukuza, anakunyanyasa kwamba utoke. Baada kutoka kuja kwa mama yako hapa, vitu ambavyo kule wewe pia kulikuwa na nguvu yako, imekuwaje au mlikubalianaje? Na vipi amekupa talaka kwamba mmeachana au imekuwa tu hivyo hivyo?
Yaani kifupi, kuna siku baada ya yani hasira sana, nikaamua tu nije kwa wazazi wangu kupumzika kama siku mbili. Kwa hiyo nilivyofika huku nikamuelezea mama, nikamuelezea baba. Wakanisisi, unajua watu wazima, wakanisisi rudi kwa mume wako, vumilia nini. Kweli moyo ukaumana, nikarudi nyumbani. Yaani ile nafika nyumbani, yaani huwezi amini, yaani sijaingia tu hata ndani, narushiwa mabegi yangu nje.
Na mume wako?
Mume wangu.
Pole sana.
Nikarushiwa mabegi nje, yaani hata ndani sijaingia. Hivyo.
Kwa hiyo ukaondoka.
Sasa mtu kanifukuza tena nika.
Ila kuna vitu kule ambavyo mlitafuta kwa pamoja.
Ni vingi sana, yani ni vingi, yani sio kwamba ni
Unaweza ukaviorodhesha baadhi.
Yaani pale nyumba ile tumejenga wote kwa sababu tulianza tunapanga. Tumefanya biashara ya hapa na pale. Mwisho siku Mungu akatujalia tukapata nyumba, furniture ndani, kulikuwa na duka la nguo, mume wangu ambaye alikuwa analisimamia. Yaani ni vitu Vingi ambavyo vingine hata havielezeki, yani ni vingi.
Vitu vingi. Mpaka sasa hivi umepewa kitu gani ambacho kipo katika umiliki wako?
Yaani hapo ninachokuambia nimepewa nguo tu, yani na nguo zenyewe sio kwamba niliingia ndani nikaenda kuchukua mwenyewe. Yaani nafika tu naletewa mabegi nje.
Ulipatiwa. Unahisi hizo ni akili za mume wako yeye kama yeye? Maana tuliongea kwenye simu ukaniambia pia unasikia uvumi ya kwamba yule shoga yako anajisifia kwamba amemweka mume wako kwenye chupa.
Inawezekana.
Kwa hiyo unaamini ni akili zake au ni kweli amemweka kwenye chupa?
Hayo yote yanawezekana. Inawezekana ni akili yake au labda amewekwa kwenye chupa, kwa sababu mimi sina uthibitisho ule wa kusema labda ni amewekwa kwenye chupa. Mimi naweza kama binadamu naweza nikaamini kuwa ni akili yake. Unajua watoto wa kike sisi tuna vitu vingi ambavyo vya kumtega mume wa mtu ambaye yani akasahau hata familia yake nyumbani kwao, hata bila hata kumweka kwenye chupa. Hayo yote yanawezekana, ila pia na hayo kwenye chupa pia inawezekana yakawezekana pia. Huwezi jua mtu akili yake inamchukua.
Kwa hiyo unakiri kwamba shoga yako ni mshirikina, labda vitu kama hivi, kama unaamini vitu kama hivi.
Nisimhukumu moja kwa moja, siwezi jua. Ya Mungu mengi, inawezekana au isiwezekane pia.
Mpaka leo sasa umetumia nguvu gani kuirejesha ndoa yako katika mstari? Wazazi labda kuwapa taarifa, ndugu jamaa, imekuwaje?
Kuhusu swala la ndugu na jamaa, nilikaa na kakaangu nikamwelekeza, kwa sababu mume wangu bado nampenda, afu pia ameniacha na mtoto mdogo, isitoshe hata talaka bado hajafanyaje, hajatoa. Kwa hiyo niliongea naye, kiufupi alienda amemtimua kama mtu ambaye hamjui.
Maanake amsikilize yoyote.
Ehe, kwa hiyo nikaona hata wazazi wangu pia wasipate tabu kwenda, kwa sababu inawezekana pia wakaenda, yani wakaenda tu wakaenda kule wakadhalilika, si unajua.
Kweli.
Kwa hiyo ndo kaka alivyoenda kule, alivyofukuzwa akaja kuniambia, sister, kule shemeji kanifukuza nini hivyo. Nikamwambia basi akili yake mwenyewe atakavyokumbuka familia yake huenda labda akatukumbuka.
Lakini mume wako unakiri kweli unampenda bana?
Nampenda sana mume wangu.
Na mazingira ya talaka amegoma au imekuwaje kutoa?
Yaani mimi kwa sasa hivi kwanza simu zangu ashiki. Naweza nikampigia sometimes namwambia, yani nataka nimwambie vitu ambavyo ni muhimu, labda mtoto anaumwa au labda mtoto ana shida hii, ashiki simu zangu, yani apokei. Inawezekana saa ingine anakata moja kwa moja, saa ingine anapokea huyo mwanamke ananiambia usitusumbue, yani hivyo, yani unajua. Kwa hiyo kiufupi mimi na kuhusu swala la talaka hasemi chochote. Naweza nikamwandikia meseji namwambia kabisa basi nipe hata talaka nijue nafanyaje. Yaani swala la talaka yeye azungumzii tu.
Maanake analidharau. Lakini huyo hajamuoa bado wala kufuata taratibu kama sijui nini.
Yeye hajamuoa bado, kwa sababu kama angemuoa ningesikia labda.
Umejifunza kitu gani katika hilo jambo ambalo la kumsaidia shoga yako kumleta ndani mwako na mwisho wa siku amemchukua mume wako? Umejifunza nini?
Yaani nilichojifunza mimi, yaani usimwamini rafiki hata siku moja. Yaani rafiki yako fanya ni wewe mwenyewe labda na simu yako. Ila rafiki usimwamini hata siku moja. Yaani kama unamwamini mwamini kwa mambo mengine, ila usimwamini kwa mumeo.
Lakini hamna vitu ambavyo vibaya wewe ulimfanyia yeye?
Yaani hakuna hata kimoja nilichomfanyia. Labda tu ni vile tu aliona mimi naishi na mume wangu na yeye hivyo matatizo amepata kama hivyo hana pa kuanzia, ndo labda akaamua kumshawishi mume wangu. Ila kusema nimemkosea.
Kumkosea pia mume wako?
Yaani kiufupi kuhusu mimi na mume wangu hatujawahi kukwazana. Yaani tulikuwa tunapendana kiasi kwamba nilikuwa nahisi dunia yote tupo mimi na yeye tu. Ndio hivyo.
Pole sana. Bana mtazamaji, kama ulivyomsikia dada yetu, tatizo lake kubwa alikuwa na rafiki yake wa karibu, lakini sasa hivi yule rafiki yake anamuita wifi, ameshamchukua mume wake. Mimi naitwa King Ivan 17 na niko hapa kuhakikisha hili jambo linaisha, kwa sababu huyu mwanadada namfahamu vizuri na nimesoma naye. Sasa vipi kuhusu huduma kwa watoto, kwa sababu umeniambia una watoto wawili, huduma zake anatoa?
Yaani hapo kakangu, yaani ninavyokuambia kuhusu swala la huduma, huduma hakuna hata moja ambayo anatoka, sababu ule mtoto wa miaka 3 nilivyokuwa natoka naye kule alikuwa anasoma, nilivyorudi huku kwa huku akawa hakuna tena shule, yaani haendi shule, maana yake masuala ya ada. Mimi mwenyewe ukiniangalia nimezaa kwa operation, mtoto ana miezi 3 tu.
Mtoto wako mdogo ana miezi 3.
Ndio.
Kwa hata huyo amhudumii.
Eh, yani amhudumii kwa chochote. Yani mpaka saa ingine yani nashindwa hata jinsi gani nieleze.
Kwa hiyo mwenyewe unajishughulisha na shughuli gani?
Yaani kiufupi hakuna kitu ambacho najishughulisha. Mimi ni kama tu golikipa, naletewa kaka aende huko arudi na chochote kitu, mama aende huko, baba waende shambani warudi hivyo. Ni kwa sababu nimezaa kwa operation, yani sifanyi kazi ya aina yoyote.
Ah, manake bado una kidonda. Pole sana.
Asante.
Pole sana Zubeda. Kwa hiyo manake hata kuhusu yeye mwenyewe kukumbuka kwamba anatakiwa kuwapa watoto wake huduma ni kitu ambacho hakumbuki.
Eh, hakumbuki chochote. Yani hakuna chochote ambacho hata kama nikasema nipige simu kama nilivyokuambia.
Inakuwaje?
Eh, fresh.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu.
Mdogo.
Safi, shikamoo.
Inakuwaje?
Ah, fresh kama kawaida.
Fresh?
Eh, fresh.
Ah, huyu ndo kaka yako ambaye umeniambia.
Eh.
Ah, brother inakuwaje?
Kama kawaida.
Pole sana, naona mkuja na mzigo.
Eh, ah, ndo majukumu yetu sasa tutafanyaje?
Kwa maana yake unatoka shamba.
Natoka shamba huko nimelima, mwisho wa siku nikaona bora nibebe nyasi nije kuleta hapa humu hapa.
Ah, masuala ya nyasi kavu.
Nyasi kavu hizo.
Sawa. Zubeda aliniita na aliniambia na matatizo yanayomkumba nini, kwa hiyo nilikuwa ndo najaribu kuzungumza naye hapa kuona kwamba tunafanyeje kwa sababu yeye anasema bado anampenda mume wake, moyo wa mtu kichaka. Kwa hiyo lazima sasa tuhakikishe tunamsaidia pia katika mambo mengine, au wewe unasemaje?
Ah, issue kubwa ipoje?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.